Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea ili uweze kufanikiwa kwenye maisha haya. Unahitaji njia, unahitaji mahali pa kupita ili uelekee kwenye mafanikio yako, na ili mafanikio hayo uweze kuyafaidi vizuri, lazima upate mtu wa kukufundisha. Sasa Biblia anasema, Mungu anasema nitakufundisha na kukuonyesha. Kwa Mungu anakuwa mwalimu wa maisha yako. Unaweza ukamfanya Mungu kabisa akawa mwalimu wa maisha yako. Yeye ndiye atakufundisha, yeye ndiye atakuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo ili aweze kukufundisha na kukuonyesha njia ya kuendea, lazima ujifunze kumshirikisha kila jambo kwenye maisha yako. Kila kitu unachofanya mshirikishe Mungu, maanake ukimshirikisha yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo lakini pia ni mwisho wa safari yako ya maisha. Kwa hiyo kile ambacho atakuwa anakiona ni hatari kule mbele, atazuia hiyo hatari na atakuonyesha mahali pa kupita ambapo hapana hatari. Ombi langu na kile ambacho natamani Mungu afanye kwako, Mungu awe mwalimu wa maisha yako. Dunia ina walimu wengi, ina vitu vingi, ina mambo mengi.